Na mtazamaji, ni siku nyingine tena ya tarehe 21 mwezi Juni 2022 ambapo tupo katika mahojiano maalum na afisa udahili anaitwa Mauna Chuma Belus. Tutakuwa naye hapa, ni afisa udahili wa Chuo Kikuu cha Iringa. Tutakuwa tukizungumza naye kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika udahili wa mwaka huu. Tutakuwa naye. Karibu sana afisa udahili.
Nashukuru sana ndugu mwandishi.
Nakuona umetoka huko umefika hapa. Hivi mtu akisema kwamba Chuo Kikuu cha Iringa ni chuo kikongwe, of course, tokea miaka ya 94 hivi kikiwa kimeanza kama chuo binafsi na kimekuwa kikifanya vizuri kama chuo binafsi. Nataka nijue kwa upande mwingine kwamba mtu akisema Chuo Kikuu cha Iringa, wewe unaweza ukakitaja Chuo Kikuu cha Iringa kwa namna ya sifa zipi?
Nashukuru sana kwa nafasi hii na nitumie nafasi pia kuweza kukieleza vyema Chuo Kikuu cha Iringa kwa umma. Moja, kama ulivyosema ni chuo kikongwe, kina takriban miaka 28, ni chuo cha kwanza binafsi nchini Tanzania na kimeendelea kuwa kizoefu na hatimaye sasa ni chuo kikongwe. Chuo ambacho sasa kimehama kutoka katika kufundisha kwa nadharia, sasa tunafundisha kwa vitendo. Na hii inajidhihirisha kwa programu zake ambazo zinatolewa Chuo Kikuu cha Iringa, lakini pia haitoshi, pamoja na tunapima kujua kwamba chuo hichi kina ubora kutokana na kitu tunachosema ile product yake, wale wahitimu wake wanapofika kwenye soko. Na haya majibu tunayapata kutoka sokoni pale ambapo vijana wetu ambao wamehitimu tangu mwaka 1994 wamekuwa na mchango mkubwa sana kwa taifa ndani na nje ya taifa letu. Na kwa kutoa mifano tu, hasa nikianza katika sekta ya habari ambapo leo umenikaribisha kwa maana ya kusemea Chuo Kikuu cha Iringa, tunawafahamu watu kama Godwin Gondwe, ni watu ambao ni zao la Chuo Kikuu cha Iringa.
Ndio.
Amina Mwasoke ni zao la Chuo Kikuu cha Iringa.
Ndio.
Simon Berege ni zao la Chuo Kikuu cha Iringa. Na kwa kutambua mchango huo, Chuo Kikuu cha Iringa katika mahafali yake ya mojawapo ya mahafali yake kilitambua pia mchango wa tasnia ya habari kwa kumpa tuzo ya heshima Daktari Rioba, ambaye kiukweli tunatambua mchango wake mkubwa kama mwanazuoni ambaye pia kupitia Chuo Kikuu cha Iringa amefaidika na matunda hayo. Lakini pia ndani ya serikali tuna viongozi wengi ambao taifa letu kupitia viongozi mbalimbali ambao tangu kuanza kwa chuo chake wametumia mazao ya Chuo Kikuu cha Iringa. Viongozi kama mfano ni kwa kutaja wachache tu, tunaye Dr. Suleiman Serera katika sekta ya sheria, daktari na wakili msomi.
Ndio.
Lakini pia tunao kama niliowataja wakurugenzi wako wa kutosha, waheshimiwa wabunge. Kwa mfano mbunge wetu wa Iringa ni zao la Chuo Kikuu cha Iringa. Kuna mbunge anaitwa ndugu yetu Kunambi ni zao la Chuo Kikuu cha Iringa, na wabunge wengine ambao wako na mchango yao ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaonekana. Kwa hiyo hiyo ni vipimo ambavyo tunaweza kusema kwamba kwa ukongwe wetu na uzoefu wetu tunaona tunajivunia yale mazao ambayo tunayafunza kutokana na mfumo wa mitaala yetu. Na kwa sasa hivi tumehama kama nilivyosema mwanzoni, tumetoka sasa kufundisha wanafunzi kwa nadharia, sasa ni kwa vitendo. Na hapa nitazungumza kidogo ya kwamba katika kufanikisha adhima ya kuona kwamba mwanafunzi anaweza si tu ategemea ajira, anaweza kujiajiri mwenyewe.
Ndio.
Hii ndio tunasema kuna kitu tunaweza kujifunza huku unafanya.
Learning by doing.
Thank you very much. Nilikuwa natafuta neno zuri la Kiswahili. Lakini lengo kubwa mwisho wa siku ni kumfanya mwanafunzi anapotoka aweze kuziona changamoto na kuzifanya kuwa fursa. Na hiyo wanafunzi wetu wa Chuo Kikuu cha Iringa zamani Tumaini wamekuwa na mchango mkubwa kwao binafsi, lakini pia kwa familia zao na kwa taifa kwa ujumla. Hiki ndiyo Chuo Kikuu cha Iringa ambacho sisi kama wakufunzi, sisi kama watumishi wao na wanafunzi wake wanaotoka hapa, hakika wanajivunia kutoka Chuo Kikuu cha Iringa.
Na mtazamaji, kama ambavyo umeweza kumsikia afisa udahili akieleza kinagaubaga kuhusiana na sifa ya Chuo Kikuu cha Iringa, huku kikitoa mazao au wanafunzi ambao wanaenda kuwa na weledi huko katika jamii na kufanya vizuri. Sasa tuje hapa kwenye kozi zinazotolewa, ni kozi za aina ipi? Kozi gani zinazotolewa hapa na ziko ngapi ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa?
Kwa kweli kukutajia ngapi Chuo Kikuu cha Iringa tuna kozi zaidi ya 30 ambazo tunatoa, lakini nitazitaja kwa maana ya makundi yake, na Huko ndiko ambako tumejikita na kuhakikisha kwamba program zetu zinakidhi soko, si tu program ambayo mwanafunzi akitoka ajui akafanye nini.
Ndio.
Tuna program ya kwanza, nikianza kabisa katika field ya kwako ulioniita leo, tuna kozi katika fani ya uandishi wa habari, lakini pia tuna kozi katika tasnia ya utalii, tuna kozi katika fani ya maendeleo ya jamii tunaiita community development, tuna kozi tunaiita counseling psychology.
Ndio. Ndio. Ndio.
Imekuwa ikifanya vizuri sana. Changamoto unazoziona sasa hivi, watu wanapata changamoto kubwa, msongo wa mawazo.
Ndio.
Chuo Kikuu cha Iringa kupitia laboratory yake kwa maana ya maabara yake safi kabisa inafanya vizuri. Lakini pia tunazo program kama teknolojia ya mawasiliano ambayo inajulikana kama IT. Tuna program za elimu katika sanaa, lakini pia katika hisabati inafanya vizuri sana. Lakini pia tunazo program zetu za sheria kama nilivyotaja,
Ndio.
wanazuoni nguli, viongozi ambao serikali imewaamini kabisa. Lakini pia pamoja na hiyo tunazo program zetu za uchungaji. Hiyo ndio chuo mama, ndio kozi mama ambayo ilianzisha Chuo Kikuu cha Iringa, na ndio maana tunasema Chuo Kikuu cha Iringa tunazingatia pia maadili. Wanafunzi wetu wanaosoma hapa si lazima awe Mkristo, mwanafunzi yoyote anakaribishwa kujiunga na Chuo Kikuu cha Iringa.
Ndio.
Lakini pamoja na hilo, sisi kila Jumatatu huwa tunaanza na kumshukuru Mungu, na hiyo tunatoa nafasi kwa dini zote kuja kushiriki na sisi.
Ndio.
Lakini pia kwa kumalizia program tulizo nazo nyingine, tuna program za biashara, uchumi, fedha, human resource kwa maana ya rasilimali watu, procurement kwa maana ya ugavi na manunuzi. Lakini pia kuna program maalum ambayo tunaita masoko na ujasiriamali, tunaita Bachelor of Applied Marketing and Entrepreneurship, zinafanya vizuri sana. Kwa hiyo hizi ndizo program ambazo zipo katika Chuo Kikuu cha Iringa, na zote ukijaribu kuziona au kuzisikia zinalenga kutatua changamoto zilizoko katika soko la ajira nchini na hata kimataifa.
Sasa turudi hapo. Udahili umeanza bila shaka, umeanza tarehe ngapi?
Udahili ulifunguliwa rasmi chini kwa mwongozo wa TCU, na hii ndugu mwandishi, nitataka niondoe sintofahamu kwa umma. Kumekuwa na maswali ya kwamba Chuo Kikuu cha Iringa kinasimamiwa na nani? Sisi Chuo Kikuu cha Iringa tupo chini ya Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania, inaitwa TCU. Kwa hiyo kumekuwa na NACTE na TCU. Sasa sisi kama chuo kikuu, vyuo vyote vikuu vinasimamiwa na msimamizi au regulator tunamuita TCU, Tanzania Commission for University.
Ndio.
Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania ndio inatusimamia, na dirisha lilifunguliwa rasmi tarehe 15 mwezi wa 6, na sisi kama chuo dirisha hilo tayari limeshafunguliwa, vijana wameshaanza kuomba katika ngazi ya certificate, diploma, degree mpaka masters.
Aha, turudi hapo, sifa za kujiunga mwanafunzi huyu kuanzia certificate anatakiwa awe na vigezo gani, ufaulu aina gani, kuanzia diploma, degree mpaka masters. Mtu anayetaka kujiunga inabidi awe na sifa zipi?
Nakushukuru sana ndugu mwandishi, na hili ni wasaidie au tutoe taarifa kwa umma ambapo kumekuwa na upotoshaji pia. Mwanafunzi asipofanikiwa kwenda kidato cha tano huwa anaitwa amefeli. Wazazi na vijana wenyewe tutumie nafasi hii kusema mwanafunzi yoyote ambaye amehitimu kidato cha 4 na akapata ufaulu wa kuanzia D4 ana vigezo vya kujiunga na cheti kwa maana ya certificate. Mwanafunzi yoyote, mzazi, ewe mzazi, mlezi, hata wewe mwanafunzi mwenyewe, mwanafunzi aliyohitimu kidato cha 4 na kupata ufaulu kuanzia D4 na kuendelea anakidhi vigezo vya kujiunga na certificate. Kwa diploma lazima wamemaliza kidato cha 6 na kupata ufaulu wa pasi moja na subsidiary, au wamemaliza certificate na certificate yake awe na GPA ya 2.0 na kuendelea.
Ndio.
Kwa degree au amemaliza kidato cha 6 na kupata pasi mbili ambazo zinafanya jumla ya pointi 4, au amemaliza diploma na kupata GPA ya 2.0 na kuendelea, au grade B. Lakini pia kwa wale ambao hawakubahatika kupata faulu hizo kwa maana ya pasi mbili au GPA ya 3.0, kuna program inaitwa Foundation ambayo inatolewa na Open University. Wao pia wana nafasi ya kuomba Chuo Kikuu cha Iringa ili mradi tu awe na GPA ya 3.0 na kuendelea au grade B. Kwa masters au amemaliza degree na kupata ufaulu wa 2.7 GPA na kuendelea. Chuo Kikuu cha Iringa tutampokea kuanzia certificate mpaka masters, tutamkuza mtoto huyo na hatimaye tutampata mtu ambaye ni mweledi katika tasnia ya elimu.
Je, Chuo Kikuu cha Iringa ni kwa ajili ya wanafunzi kutoka ndani ya nchi au nje ya nchi?
Ndugu mwandishi, nashukuru sana. Kama tulivyosema, chuo chetu ni kikongwe na kwa miaka 10, miaka 5 hivi karibuni, Chuo Kikuu cha Iringa sasa kimefungua pia milango yake. Tunashukuru viongozi wetu kwa kuendelea kukuza jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia na dunia kwa ujumla. Tumefaidika na sisi kama Chuo Kikuu cha Iringa. Hapa tuna mataifa, tuna wanafunzi kutoka Afrika Mashariki, tuna wanafunzi kutoka SADC, tuna wanafunzi kutoka jumuiya ya Ulaya. Wote hao wanajifunza Chuo Kikuu cha Iringa, na hii imetupa uzoefu mkubwa sana wa kuweza kuhudumia si tu wanafunzi wa ndani na wanafunzi wa nje. Na wanapofika huku wanafunzi hawa hasa kutoka nchi za kutoka ugaibuni wamejikuta wakifurahia sana mazingira ya Chuo Kikuu cha Iringa, kwa sababu wanafunzi ni rafiki na pia wanajikuta wanapata knowledge nyingine au uelewa, maarifa mengine, si tu kwenye zile fani zao, hata kwenye fani nyingine, kwa sababu Chuo Kikuu cha Iringa tumesheheni program kama nilivyozitaja ambazo ni jumuishi. Mwanafunzi wa uandishi wa habari anaweza kwenda kujifunza ni kwa namna gani ninaweza nikaendesha uandishi wangu wa habari kibiashara. Kwa maana yake tayari anakwenda kuonana na wanafunzi wenzake katika fani ya biashara. Nawezaje kufanya jambo hili kwenye teknolojia ya mawasiliano kwa maana ya IT. Kwa wamejikuta mwisho wa siku tunapata ushirika mzuri sana na tunapata wanafunzi ambao wamekwiva katika sekta nyingi.
Bila shaka mtazamaji anataka kujua, bila shaka wengi hapa wanasikiliza interview hii lakini wanataka kujua swala la ada. Kwa upande wa certificate, diploma, degree na masters, ada mgawanyo wake ukoje na zinalipwa kwa awamu?
Nashukuru sana ndugu mwandishi. Chuo Kikuu cha Iringa kwa kutambua haja na kwa kutambua tunaita uchumi wa Mtanzania na dunia kwa ujumla. Chuo Kikuu cha Iringa ada zake ni rafiki sana, na Mtanzania au mzazi au mwanafunzi usiogope ada, usiogope kuhusu Chuo Kikuu cha Iringa. Ada yetu certificate ada yetu ni shilingi 500,000. Diploma ada yetu ni shilingi 700,000. Degree ada yetu ni shilingi 1,300,000. Masters ada yetu ni shilingi 2,000,000. Cha kufurahisha zaidi, ada zote zinalipwa kwa awamu 4. Awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya 4. Kwa hiyo mzazi, tunakupa nafasi, ingia kwenye shughuli nyingine za uchumi, lima, fanya biashara, unachokipata mlete vijana wako Chuo Kikuu cha Iringa, kwa sababu bado utaweza kufanya malipo. Ada zetu zote hizo ni rafiki na zinalipwa kwa awamu 4.
Chuo Kikuu cha Iringa inajitahidi vipi katika kuhakikisha kwamba inafuata zile sera za nchi ambazo zimebezi katika kujiinua kiuchumi zaidi?
Ndugu mwandishi, kwa kulijibu hilo, moja ni kwenye program zetu. Program zetu tumezitengeneza, mitaala yetu imetengenezwa kwa namna ambayo inamfanya mwanafunzi anapohitimu kuweza kuziona changamoto na kuwa fursa. Na kwa popote pale mwanafunzi wetu wa Chuo Kikuu cha Iringa anaweza akafanya kazi na anaweza akapokeleka katika soko. Na hii tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kuifungua nchi, lakini pia katika fursa hiyo ya kuifungua nchi yetu ya Tanzania, hasa kwa mfano kwenye movie yake ya Royal Tour, Chuo Kikuu cha Iringa na sisi tumeendelea kumuunga mkono kwa sababu kupitia utalii vijana wetu wameendelea kufanya vizuri sana katika kutangaza fursa zilizoko nchini. Lakini pia kama nilivyosema, kwa kuwa tunapokea wanafunzi kutoka mataifa mbalimbali duniani, hii nayo Chuo Kikuu cha Iringa tumeendelea kufaidika kutokana na nchi yetu kuweza kuruhusu mataifa mbalimbali kuja nchini. Chuo Kikuu cha Iringa tumefaidika na tunaendelea kutangaza utalii, na ndiyo maana hata wanafunzi wanakuja na kupenda kuendelea kujiunga na Chuo Kikuu cha Iringa.
Chuo Kikuu cha Iringa kimeandaa mazingira yapi wezeshi kwa ajili ya watu wenye makundi, kwa ajili ya wanafunzi wa makundi maalum?
Nashukuru sana mwandishi, na kwa kutambua hilo tuna kupitia mshauri wa wanafunzi huwa tunatambua wanafunzi hao, na baada ya hapo wanafunzi hao wanapewa kulingana na mahitaji yao. Kwa mfano, tuna wanafunzi wenye changamoto mbalimbali na mazingira yetu ni rafiki kuanzia miundombinu mpaka mahala ambapo wanatakiwa kwa maana ya malazi yao. Chuo Kikuu cha Iringa kinawatengenezea mazingira yaliyo mazuri kabisa.
La mwisho kabisa, udahili huu unamalizika tarehe ngapi, mwisho wa udahili?
Udahili huu utaenda mpaka, kama nilivyosema, tumefungua tangia tarehe 15 mwezi wa 6, utaenda mpaka mwezi wa 8.
Mwezi wa 8 tarehe 5 tutafunga dirisha kwa awamu ya kwanza. Baada ya hapo tarehe 23 tutawatangazia wale ambao wamekidhi vigezo. Kwa hiyo ninatoa wito na kuwaalika wanafunzi wote ambao wamehitimu miaka ya nyuma, lakini pia tukiwa tunasubiri matokeo ya kidato cha sita, wanafunzi wote wasiwe na wasiwasi. Madirisha yako matatu. Dirisha la kwanza kama nilivyosema tutalifunga tarehe 5 mwezi wa 8. Kwa hiyo pindi matokeo yatakapotoka wakaribie Chuo Kikuu cha Iringa.
Mpaka hapo naona tunamaliza sasa. Labda kama una wito cha nyongeza kuhusiana na udahili au Chuo Kikuu cha Iringa unaweza ukatuambia.
Ni kushukuru kwanza ndugu mwandishi, lakini kwa kumalizia tuseme tu kwamba Chuo Kikuu cha Iringa kimeandaa mazingira rafiki sana kwa mwanafunzi ambaye anataka kuja kusoma Chuo Kikuu cha Iringa. Na hii tutumie pia tutoe rai kwa wenzetu wote ambao wanatoa huduma za udahili. Sisi Chuo Kikuu cha Iringa tunasema yoyote Mtanzania ambaye anakidhi vigezo, Chuo Kikuu cha Iringa kwanza tunamshauri yafuatayo. Moja, atambue ndoto yake. Anataka kuwa nani? Akishatambua kwamba anataka kuwa nani, aombe ushauri kutoka kwa watu wenye taaluma hiyo. Na sisi Chuo Kikuu cha Iringa kama tulivyosema tuna programu yetu ya Counseling Psychology. Muda wowote wanaweza wakawasiliana na sisi na tutawapa wataalamu hao, kwa sababu kumekuwa na changamoto, wanafunzi wanakwenda kusoma kitu ambacho mwisho wa siku inakuwa si ndoto yao. Kwa hiyo cha kwanza watambue ndoto zao, pili waombe ushauri, tatu waende kwenye tovuti za vyuo husika. Je, hizo programu ambazo zitawafikisha ndoto zao zipo? Kwa mfano Chuo Kikuu cha Iringa, ili uweze kutufika, unatembelea tu tovuti yetu ambayo ni www.uoi.ac.tz, au andika tu kwenye browser au kwenye mtandao, andika Chuo Kikuu cha Iringa, tovuti yetu itatokea. Bonya hapo utapata taarifa nyingine. Namna gani unafanya maombi sasa? Namna ya kufanya maombi, utawasiliana na namba zetu ambazo nitazitaja, lakini mwisho tu unaweza ukafanya maombi kwa njia ya mtandao. Kama nilivyosema, tembelea tovuti yetu au kupitia mfumo wetu wa maombi mtandaoni ambao ni olas.uoi.ac.tz. Nitairudia olas.uoi.ac.tz. Au kwa changamoto zaidi au kwa msaada zaidi, wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0716 183765 au 0743 402 615. Nitazirudia 0716 183765 au 0743 802 615. Tunasema Chuo Kikuu cha Iringa, nuru mpya. Karibuni sana tuweze kuwahudumia, karibuni sana tuweze kushirikiana kupeleka gurudumu
Hata mtu akitaka kuja kufanya udahili huko anakuja chuoni hapa hapa.
kabisa kabisa. Kwa wote ambao wako karibu na Iringa wanaweza wakafika chuoni na tutaendelea kuwasaidia kwa ajili ya kufanya udahili.
Na mtazamaji, huyo alikuwa ni afisa udahili Chuo Kikuu cha Iringa Mauna Chuma Belus. Tulikuwa naye tukizungumza naye kuhusiana na hali ya udahili ambao unaendelea ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, lakini ametoa mifano dhahiri ya baadhi ya wahitimu ambao wamefanikiwa kumaliza katika miaka ya 94 tangu chuo kikuu kilipoanza, lakini pia na ambao wamemaliza hivi karibuni wakiwa wanafanya vizuri katika nyanja mbalimbali kutokana na kile ambacho walikisomea ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Mpaka hapo sina la ziada. Kumbuka UoI TV tunalonga kidijitali.